لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
Kwa upande wa wagonjwa wa kisukari, hasa wagonjwa wanaotumia insulin, ninaomba wafanye utaratibu. Kuna zile wanaita ice bag, wabebe nazo kama wanatumia dawa za insulin ya zile vichupa. Lakini sasa hivi kuna utaratibu wa kupata insulin ya kalamu. Sijui kama kuna watu wa kisukari wameshaziona hizo. Insulin za kalamu ni insulin ambazo hazina shida sana katika ubebaji wake. Yaani hauhitaji kwamba lazima uwe na ice bag kwenda nazo. Kwa hiyo unaweza ukazina zenyewe zimekaa kama kalamu, unaweza tukaweka kama mwanamume kwenye mfuko wako hapa wa kanzu au nani, ukaendelea na safari zako. Ukafika muda wako wa kuchoma hiyo sindano, unatoa, unachoma, unaendelea na safari zako. Nitawaonyesha hapa kwa mfano ili kusudi kama inawezekana kwa wale wagonjwa wa kisukari wakabeba aina hiyo ya insulin ili kupunguza tabu ya kuhifadhi insulin, hasa unapokuwa Mina, Arafa, Muzdalifa na sehemu zote zile za ziara. Kuhusu chakula kwa wagonjwa ambao kwa mfano wa kisukari, tunachukua tahadhari ya kufanya utaratibu wa kupata chakula ambacho wanaweza wakakila wao kama wagonjwa wa kisukari. Lakini kwa uzoefu wangu, Saudi Arabia hakuna ndizi, Saudi Arabia hakuna dona, Saudi Arabia hakuna ugali wa mtama, Saudi ugali wa mtama. Saudi Arabia ni wali na chapati ndo kwenda mbele. Lakini nina uzoefu kwamba unapokuwa kule unafanya ibada zako sawa sawa, hata sukari huwa haisumbui. Kwa kiasi fulani unaweza ukajikuta unakula vile vyakula unavyokula watu wengine, na wewe ukawa unakula bila sukari yako kupanda, kwa sababu unajikuta kwamba unatoka jasho jingi kutokana na zile harakati za ibada. Na kama tunavyojua sukari ni mazoezi, na kule unafanya over mazoezi. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kufanya ni kwamba tuanze kufanya mazoezi hapa, tusiende kushtukiza. Kufanya kule hutaweza, kusema tu ndio umefika sasa nianze kutembea kilomita 2 kilomita 3, hutaweza. Anza hapa mazoezi madogo madogo, kila siku unaongeza masafa ili kufika kule uweze kufanya mazoezi. Na ninakwambia kama utakuwa unafanya mazoezi hapa na kule ukafanya ibada zako kisawa sawa, hizo dawa si za sukari si za nini, unaweza ukajikuta kwamba huzitumii na shughuli zako zinaendelea. Nasema hivyo kwa sababu na experience.
Waitee wale kwenye
Mimi mwenyewe ni mgonjwa wa kisukari, nachoma insulin.
bado.
Lakini shahidi wangu hapa ni Tahareni, ni kwamba nikiwepo kule mimi askiri nakula, sijui takataka gani hizo nakula, lakini hapa sisubutu, kwa sababu hapa mwili umekuwa umekaa tu. Lakini kule mwili kwa sababu unafanya mazoezi na ibia askirimu, na nikiangalia hali inakwendaje, lakini najikuta bado niko sawa sawa. Sisemi kwamba magonjwa ya kisukari mkifika kule mkali askirimu, yani nasema hiyo kwa uzoefu wangu. Kwa hiyo nafikiri mimi msiwe na wasiwasi kuhusu swala kwamba mie mgonjwa, mie mgonjwa, mie mgonjwa. Mkifika kule magonjwa kawaida huwa yanakaa pembeni. Ni ibada tu kwenda mbele. Shukrani.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.